Hali imedhibitiwa katika jiji la Mogadishu baada ya shambulio la kigaidi katika hoteli ya Sahafi mapema Jumapili hii. Shambulio hilo limesababisha vifo vya watu 12, mmoja wao akiwa Mkenya na mwingine mmiliki wa hoteli hiyo. Inaarifiwa kuwa watu wanaoaminika kuwa wa kikundi cha Al-Shabaab waliendesha gari lililokuwa na vilipuzi ndani ya hoteli hiyo asubuhi hii. Magaidi hao wanasemekana kuwalenga wabunge na wakuu wengine wa serikali wanaosemekana kutembelea hoteli hiyo mara kwa mara. Polisi walikabiliana na magaidi hao kwa muda waliotaka kuwateka nyara waliokuwa humo ndani. Hatimaye polisi waliweza kutuliza hali baada ya kupata usaidizi kutoka kikosi cha wanajeshi chini ya mwavuli wa Muungano wa Afrika, AMISOM. Inahofiwa kuwa idadi ya wafu huenda ikaongezeka kwani wengi walijeruhiwa vibaya katika shambulio hilo. Wakati huo huo, kijana mmoja wa shule ya upili ya walemavu ya Kuja, kaunti ya Migori, ameachiliwa na polisi baada ya uchunguzi kubaini kuwa hahusiki na kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Hii ni baada ya kijana huyo mwenye umri wa miaka 16 na wa kidato cha tatu kumwandikia barua mwalimu mmoja na kumtishia akidai kuhusika na kundi hilo.
Threatened the teacher's life, that I want to admit, but it was only targeting one teacher. So I cannot say that it was targeting the whole institution because he felt that the teacher had offended him, so it was personal.
What we have confirmed from him, this boy ako na homesick because from April he has not been to his home area. And his home area is far away in the north coast. So you can imagine from April up to date, he has not met his or her parents. So it is also really biting him.
Wazazi wa kijana huyo waliitwa shuleni huku polisi wakihimiza afya yake ya kiakili ishughulikiwe. Doreen Katwai, QTV.